Kuzinduliwa kwa noti na sarafu mpya kunaambatana na katiba ibara ya 231(4) ambayo inafutilia mbali matumizi ya picha za watu binafsi kwa sarafu na noti za nchi hii. Tangu kuzinduliwa kwa fulusi za Kenya mnamo mwaka 1966, picha za marais wa kwanza na wa pili ndizo zimetumiwa kuzitambulisha. Marais hao ni Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi. Pesa hizo zimefanywa ukarabati wa nembo kivyake wakati tofauti. Lakini rais wa tatu Mwai Kibaki pia alizindua sarafu ya shilingi 40 maarufu mitaani kama kilusi au kalusi iliyokuwa na picha yake. Sarafu hiyo ilitolewa kama njia ya kusherehekea miaka 40 ya uhuru wa nchi ya Kenya. Mwaka 2012, Benki Kuu ya Kenya ilianzisha mpango wa kutafuta nembo mpya za sarafu na noti za Kenya. Kwa mujibu wa sheria hiyo mpya, picha na nembo zinazoashiria historia, maendeleo, mapambo ya kitaifa pamoja na ruwaza ya mwaka 2030 ndizo zitatumiwa katika fulusi hizo mpya. Baada ya kuzinduliwa kwa pesa hizo, Benki Kuu ya Kenya itaanzisha kampeni ya kuwahamasisha Wakenya kuhusu hatua hiyo. Sarafu na noti za sasa hazitaondolewa mara moja, ila kwa awamu, huku sarafu na noti mpya zikizinduliwa kwa wananchi. Alex Kiarie, QTV.